Sababu ule mpira Ssettuba hakumiliki mia mia, yani kwenye sehemu kubwa ya ule mpira naona bado haukuwa kwenye eneo lake, lakini mpira ulipokuwa unakuja akaamini upo kwenye eneo lake, hakuweza kumiliki ule mpira. Yaani mimi nafikiri ile itakuwa inaweza kuwa ni goli. Ni makosa ya mlinzi, lakini pia ni makosa ya goalkeeper moja kwa moja ambayo yaitakiwa iweze kumpa goli Makambo. So kuna makosa unayofanya kuanzia mlinzi, kulikuwa kuna miscommunication kati yake na goalkeeper. Kipa anakuja anafanya, yaani amekwenda amedelay kwenye kupeleka mkono.
Huo mpira ameugusa Makambo.
Eh?
Yeah, ameugusa.
Makambo amegusa mpira lakini kidogo sana amegusa. Mimi nafikiri itakuwa ni goli.
Ameugusa kidogo ndio maana akaenda.
Itakuwa ni angalia, sio? Ona kabisa.
Amepata advantage, lakini ukiangalia hapo hiyo gloves, umeona? Inamaanisha pale tayari uko hapa, Makambo amekuja kuweka mguu.
Ndio.
Pale ukiukanyaga ule mpira upo kwenye himaya ya goalkeeper. Kwa picha hii hapa, unauona ulipo hiyo tight ambayo mpira
Ndio.
Aigeuze ile shot.
angalia hicho kidole cha kuume.
Cha kimegumba pia.
Umekiona kilivyosimama? Yes. Hapa ilikuwa tayari Ssettuba anapata advantage
James,
Tupate picha ya nyuma.
ya kwamba pale amekuja kuupata mpira.
leo ni Boxing Day, lakini Azam TV tumekuwa tuna uhondo mkubwa kweli kweli. Nakumbuka kwamba leo ni vitasa eh.
Maana